Mtazamaji wa Vision Media TZ, karibu sana katika mwendelezo wa habari na matukio kemkemu ambayo yanazidi kujiri hapa ulimwenguni katika siasa, uchumi, burudani, michezo na kadhalika. Leo ripoti ya Vision Media TZ ni kutoka Mbulu vijijini mkoani Manyara katika kata ya Dongobesh ambapo jumuiya ya wazazi mkoa wa Manyara imeweza kufanya maadhimisho hayo katika wilaya hiyo ya Mbulu vijijini na kuweza kufanya matukio mbalimbali ya kijamii ikiwemo kufanya usafi katika kituo cha afya cha Dongobesh, lakini vile vile kupanda miti katika chanzo cha maji cha Yamai kilichopo katika kata hiyo, vile vile kuweza kuwafariji wagonjwa katika kituo hicho cha afya cha Dongobesh kwa kuwagawia zawadi mbalimbali. Lakini akizungumza katika kituo hicho cha afya, mwenyekiti wa jumuiya hiyo ya wazazi mkoa wa Manyara ndugu Janes Darabe ameweza kuasa mambo yafuatayo ikiwemo kwa madaktari pamoja na watumishi mbalimbali katika kutunza miundombinu hiyo na ili kuweza kutoa huduma stahiki kutokana na fedha ambazo zinatolewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa chama taifa lakini rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana katika ripoti ya Vision Media TZ. Subscribe, like, share pamoja na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu.
Madaktari na wahudumu wote wa kituo cha afya Dongobesh kwa kazi kubwa wanayoifanya kuwatumikia wananchi. Tumejionea huduma mbalimbali wanazozifanya, lakini nataka nitoe wito tu kwa watu na vituo vya afya vingine kwamba kazi tuliyoifanya maadhimisho ya miaka 46 kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, sisi Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Manyara tunatoa wito kwamba madaktari wahudumu wetu, endeleeni kutoa huduma bora kwa wananchi wetu. Hawa ndio ambao Samia Suluhu Hassan anategemea yeye binafsi. Mnapowahudumia na dhamira kubwa ya fedha za serikali kuletwa kuhudumia kituo hiki kikubwa cha Dongobesh wilaya Mbulu vijijini, kwamba sasa Mama Samia aone watu wake wanahudumiwa na mnaweka dhana nzima ya watu wawe na upendo wa dhati na Chama cha Mapinduzi. Niwatoe kazi kubwa mnayoifanya, endeleeni na moyo huo, lakini tuonyeshe ushirikiano. Kuna maeneo ambayo tunaona kwamba wahudumu wana kauli ambazo haziridhishi. Mnawakatisha tamaa wale ambao mnawahudumia au wagonjwa. Kila mmoja ni mgonjwa mtarajiwa kwa wakati wake. Hebu tufanye kazi ya kuwahudumia watu wetu vizuri, lugha nzuri yenye upendo, ili watu pia waipende Chama cha Mapinduzi. Inapofika mwaka 2024 25, hawa watu wawe mabalozi wazuri ya kuweza kuipigia Chama cha Mapinduzi kura. Kwa hiyo natoa rai kwamba Samia pesa anazozitoa kwenye sekta ya afya, barabara, na huduma zingine zote za kijamii ni kuhakikisha kwamba watu wake wapate huduma bora, na huduma bora ya kwanza ni afya. Kwa hiyo sisi tuwapongeze na tuwatie moyo kwamba Dongobesh mnafanya kazi nzuri na wahudumu wetu tumewaona. Kwa hiyo nitoe rai kwa vituo vingine na hospitali kwamba tuwahudumie ili Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wetu aweze kuwiwa kwamba sasa wahudumu wetu wanafanya kazi na wana CCM kwa ujumla. Maadhimisho yasiwe kwamba ni leo tumekuja, baada ya hapo mambo hayaendi vizuri. Nitoe rai tufanye kazi na tuwashukuru sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Kituo hiki ni cha mfano, kina hudumu kwa taarifa nilizozipata kata 6 za wilaya ya Mbulu vijijini. Kwa hiyo natumai kwamba watu wengi wanahudumiwa hapa. Naombeni daktari mfawidhi, natumai kwamba we bado ni kijana, embu iwe ni kituo cha afya cha mfano na wengine waige, ili kwamba tuweze kusonga mbele na sisi Chama cha Mapinduzi tuwiwe na kusema kwa kweli tuna watu wetu wanaotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mfano. Nikifikia hapo nasema nashukuruni sana, tuendelee na safari yetu kwa upande mwingine kwenye mradi unaofuata. Asanteni sana.